Salia huko Kirinyaga na ni kuwa serikali ya kaunti hiyo sasa imetenga shilingi milioni 100 kwa upanuzi wa mifumo ya usafirishaji maji ikilenga kunufaisha takriban nyumba 30,000 katika eneo la Mwea. Akizungumza katika hafla ya kueleza hali ya kaunti, Gavana Anne Waiguru amesema kuwa mradi huo utahakikisha kwamba wakazi wa wadi ya Gathigiriri, Thebere na Thiba wanapata maji safi na salama, hatua ambayo itapunguza magonjwa yanayosababishwa na maji machafu. Aidha, amesema kuwa mageuzi yanayoendelea katika kampuni ya maji la Kiwasco yamepunguza matumizi mabaya ya maji kutoka asilimia 59 hadi 47, lengo likiwa ni kufikia asilimia 35 mwaka ujao.
By expanding access to clean water and empowering our communities to lead environmental action, we are laying the foundation for a greener, fairer, and more prosperous Kirinyaga, leading to improved hygiene, reduction in waterborne diseases, enhancement of economic productivity through small-scale irrigation, livestock rearing, construction and expansion of cottage industries, amongst others. We have already implemented over 200 water projects across the county, raising the number of active water projects from 170 in 2017 to 370 currently, and extending safe and reliable water to over 100,000 households. This includes drilling and equipping 75 boreholes for construction of
Juu hapo mbeleni mimi nimeona tulikuwa na shida sana ya maji. Watu walikuwa wanasumbuka na maji, wanaenda kuendea maji mbali, lakini siku hizi maji iko sawa.
Na huku